Ambayo leo shabiki yetu nataka kukuibia hapa hivi, na siri hiyo basi inamhusu Zeini, yani huyu kijana Mzanzibari yule lasi, pamoja na Mr. Maproso babake na Ngwengwe. Sasa kabla sijakuibia siri hii, basi hakikisha umesubscribe hapo chini, lakini pia join na mimi mwanzo mpaka mwisho wa video hii nikapate kukwambia ni kitu gani ambacho leo nimekuja kukuibia siri wewe shabiki yetu. Sasa tunafahamu kabisa kwamba Mr. Maproso bwana ni mwanaume fulani hivi ambaye ana hela na ni mwanaume fulani hivi ambaye kidogo ni gaidi, ni mtu ambaye kuingiza kwake pesa basi ni kwa njia ya haramu kabisa. Lakini Zeini bwana tunafahamu kwamba ni kijana ambaye ameonekana hivi karibuni katika episodi za hivi karibuni, na ni kijana ambaye amekuja hapa bara ili kusudi kuja kutembelea kaburi la mama yake kama alivyodai. Sasa tunafahamu kabisa kwamba Zeini bwana tayari alionekana kuvutiwa na Najma na akamshawishi Najma mpaka akaweza kupita naye. Sasa kitu ambacho ninakwenda kukuibia hapa ni kwamba Mr. Maproso bwana alikuwa ni mwanaume ambaye anampenda sana Najma katika episodi zilizopita huko nyuma. Sasa Mr. Maproso bwana alipoona kwamba yeye imeshindikana kumpata yule bibie Najma kwa namna yoyote ile, si kwa kumshawishi, sio kwa kumlagai kwamba Najma ili kusudi kulipia deni la nyumba yao basi atoke naye, si kwa namna yoyote ile, basi alipoona kabisa kwamba yeye amefeli kumpata Najma, basi akaamua kumtumia Zeini ili kusudi aende akalipize kisasi chake, kwa sababu alikuwa ni mwanaume ambaye anamkubali sana Najma, lakini Najma yeye alionekana kuto kumkubali kabisa Mr. Maproso. Sasa Mr. Maproso bwana, hasira zake zote za kuto kukubaliwa akaamua kwenda kuzilipiza kwa Najma kupitia Zeini, yani yule Mzanzibari. Sasa kitu sichokifahamu ni kwamba Mr. Maproso bwana na Zeini ni watu ambao wanafahamiana kabisa, yani wanafahamiana kabisa, ni mtu na mdogo wake kabisa katika movie hii. Sasa kitu ambacho Mr. Maproso alichokifanya ni kumchukua Zeini na kumpeleka kwa Najma kumtongozesha tongozesha ili kusudi Najma akubali aingie mkenge, na kitu hicho basi tuliona kabisa kimeshafanikiwa kabisa. Basi Mr. Maproso ameshafanikiwa ile mchezo wake ambao yeye alikuwa anataka kwa kumtumia Zeini kwenda kumragai Najma, na Najma naye akaingia mkenge, tayari ameshapoteza yale mapenzi yake ambayo alikuwa anayataka kutoka kwa Chado. Sasa kitu ambacho kilimpelekea Najma kujilaumu sana ni kwa nini ameweza kumsaliti Chado, ingawa haikuwa ni ridhaa yake kufanya hivyo, lakini basi kabisa kitu ambacho kilikuwa kimeshapangwa basi kikawa kimepangwa, basi na watu michongo walikuwa wamepanga, basi ikafanikiwa kumragai mtoto Najma na kuweza kupita naye. Sasa yalikuwa ni maumivu makubwa sana kwa upande wa Chado, kwa sababu hakutegemea kabisa kwamba mwanamke ambaye alimsaidia kipindi alipokuwa na shida basi anaweza akaja kumsaliti kirahisi kiasi hiko. Na Zeini bwana tayari tulimuona pale anakimbia na kuondoka, na kitu ambacho basi nakuibia siri ni kwamba Zeini amekimbia ameenda kujificha kwa Mr. Maproso, kwa sababu ni mtu ambaye alimtuma ili kusudi kama litatokea la kwamba kumshtaki Zeini au kumshtakia mashtaka yake polisi kwamba ameweza kumbaka mwanafunzi ambaye ni Najma, basi Mr. Maproso atasimama mbele yake na kuhonga maafande na kuhonga polisi ili kusudi Zeini asikamatwe na polisi. Na kitu hicho basi ataweza kufanikiwa kabisa, Zeini hataweza kupelekwa polisi wala kitu chochote kile. Sasa nimejaribu tu kukuibia siri hapa kwa haya matukio ambayo hautayaona katika episode zinazofuata. Basi kama kuna kitu ambacho utakuja kukiona huko mbele na ukashindwa kuunganisha matukio kwamba hapa ilikuwaje, basi tayari siri nitakuwa nimeshakuibia. Sasa una kitu gani cha kumshauri Najma kipindi hicho alipo katika kipindi cha maisha magumu? Una kitu gani cha kumshauri Chado? Na una kitu gani cha kumshauri Zeini au Mr. Maproso? Sasa kama ni shabiki yetu na unaipenda sana movie hii na unafurahishwa sana na movie hii na unajifunza mambo mengi sana kutoka katika movie hii, basi onyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia hakikisha umecomment, umelike na kushare. Tunapenda sana mashabiki zetu, tunathamini sana support yenu. Mpaka wakati mwingine, bye bye.